Hali gani mpenzi mtazamaji wa Dawati la Habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi. Na kipekee tupende kuwashukuru kwa kuwa nasi, na leo hii tunakuletea makala ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayofanywa na mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi. Utakuwa nami Flora Nguma, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma, nikikwambia karibu uwe nami.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Kata ya Bomambuzi ni miongoni mwa kata 21 zinazohudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi na ziko ndani ya manispaa ya Moshi. Katika kata hii ya Bomambuzi, mamlaka inatekeleza mradi mkubwa wa maji taka wenye gharama ya shilingi bilioni 2.1, ambao mradi huu unakwenda kunufaisha zaidi ya kata tano na viwanda mbalimbali vikiwa vinapata huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka. Moja kwa moja na kuomba nikuunganishe na mhandisi anayetekeleza mradi huu. Habari za leo mhandisi?
Ni nzuri sana.
Poleni na majukumu.
Asante sana.
Mhandisi, tuko eneo la mradi wa maji taka unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi. Tunatambua mradi huu unatekelezwa kupitia fedha za mfuko wa maji. Tunaomba utupatie taarifa kidogo juu ya utekelezaji wa mradi huu.
Okay, nashukuru sana. Naomba nitoe taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa maji taka katika manispaa yetu ya Moshi. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Engineer Philbert Boniface Nyangwe, ni mhandisi msimamizi wa shughuli za maji taka na usafi wa mazingira katika manispaa yetu ya Moshi ambayo inasimamiwa na Mamlaka Maji na Usafi wa Mazingira mjini Moshi. Kwa ufupi, mradi wetu huu ni chimbuko la wananchi. Wananchi walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mradi wa kuondoa maji taka kwenye makazi yao. Lakini sambamba na hilo, sisi kama mamlaka ya maji tulifanya usanifu, tulifanya study, tulitembelea maeneo tukaona kwamba uhitaji ulivyo, kwa sababu maeneo haya ni makazi ya wananchi ambao nyumba kwanza zimesongamana na ardhi yenyewe ni ardhi oevu ambayo ni tindiga wa kiasi fulani, kiasi kwamba hata vyoo vyao wanavyochimba haviwezi kuweza kuruhusu maji yakapotelea ardhini kwa kiasi kubwa kwa nature ya udongo na hali ilivyo. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tuwapatie mfumo ambao utawasaidia kuweza kukidhi mahitaji ya kuweza kudhibiti hizo takamiminika kutoka kwenye makazi yao. Pamoja na hayo, mradi huu tulikuja kuulinki na mradi mkubwa unaojengwa wa kiwanda cha kuchakata ngozi cha Kilimanjaro, ambacho vile vile ilikuja kuonekana kwamba kuna uhitaji wa kuwa na sehemu ya kutibu au kuondoa taka zitakazokuwa zinazalishwa mle, hasa takamiminika. Kwa hiyo hapa tulipo ni sehemu ya mradi tu wa kiwanda cha Karanga, ambapo mradi huu unapitia katika kata zisizopungua 4. Kata hizi ni kata ya Bomambuzi, kata ya Pasua, kata ya Shirimatunda na kata ya Karanga. Sasa katika kata hizi huu mradi unavyotekelezwa ni kwamba hatulengi tu uunganishe kiwanda cha ngozi, tunatarajia vile vile hata wananchi hao waweze kufaidika. Kwa hiyo hapa tulipo ni kata ya Bomambuzi, eneo la Matindigani, ambako ndio kuna adha kubwa sana ya utapishaji wa vyoo kwenye mazingira ambayo kidogo imekuwa ikileta adha hata kwenye uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili watanufaika na huu mradi kwa kuunganisha vyoo vyao kwenye huu mtandao wa maji taka pindi utakapokuwa umekamilika. Kwa ujumla, mradi huu unagharimia pesa za Tanzania zisizopungua bilioni 2.1. Pesa hizi ni ufadhili wa serikali kwa kupitia mfuko wa maji. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuitikia na kuona uhitaji wa huu muundombinu katika maeneo haya na hatimaye imeweza kutoa pesa ili tuweze kutekeleza mradi na wananchi waendelee kunufaika. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba mradi huu tunatarajia kuutekeleza katika kipindi kisichopungua miezi 4 tangia tulivyoanza utekelezaji, kwa sababu tumeshatekeleza hatua zingine za awali za ununuzi wa vifaa kama mabomba na ile mifuniko ya chuma tumeshanunua, iko tayari. Kwa hiyo kazi iliyopo sasa hivi ni utekelezaji tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mradi huu uko kwenye hatua ambao utatekelezwa kwa kiasi kubwa na hatimaye tutaweza kuunganisha wananchi.
Idadi ya wananchi ambao tumetarajia wanaweza kuunganishwa kwenye huu mtandao wa maji taka ambao ni wanufaika wa kwanza, tunatarajia takribani wananchi wasiopungua 6,021 ambao wanajumuisha katika hizo kata zote nne nilizozitaja, ambao ni Bomambuzi, Pasua, Shirimatunda na Karanga. Hizi kata sina maana kwamba zitaunganishwa zote, kulingana na utekelezaji, angalau sehemu kubwa ya maeneo haya yatafaidika na mradi.
Naam, asante sana mhandisi. Nini rai yako kuhusu mradi huu, mapokeo, mwitikio na wananchi kwa ujumla ili waweze kupokea mradi huu?
Naam, mimi rai yangu kwa wananchi ambao mradi unapita katika maeneo yao, ningeomba tu wawe mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano ili mradi uweze kutekelezwa kwa wakati bila kuwa na changamoto yoyote. Tunatumaini kabisa kwamba kama mradi utatekeleza kwa kushirikiana na wananchi, huu mradi utakuwa endelevu na utakuwa bora zaidi. Tumekuwa na changamoto wakati mwingine wananchi wanakuwa ni mstari wa mbele katika kuhujumu miundombinu, wakati mwingine hata kutuibia vifaa vya ujenzi, na wakati mwingine hata kumisiuzi, kiasi kwamba mwisho wa siku inaonekana kama vile hii miradi inapotekelezwa inakuwa haikuwa na tija. Kwa hiyo ningeomba wananchi wawe mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano na kuilinda hii miundombinu, kwa sababu miundombinu hii pamoja na kwamba serikali inatekeleza, lakini ni miundombinu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi naomba wawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa manufaa yao na umma kwa ujumla.
Asante sana mhandisi. Naam, mpenzi mtazamaji wa dawati letu la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, tumesikia taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi huu unaosimamiwa na wataalamu wa ndani kutoka mamlaka yetu ya Moshi. Hivi punde nitakuunganisha na wananchi wawili watatu wakitoa maoni yao juu ya utekelezaji wa mradi huu na mapokeo yao ya mradi katika mitaa yao. Habari yako mama?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Hatujambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama Shukuru.
Ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Hapa panaitwa wapi?
Matindigani.
Umepokeaje mradi?
Tunashukuru kwa kweli, tumeupokea kwa furaha kwa sababu mamlaka ya maji safi na maji taka tunawashukuru sana. Tunashukuru serikali kwa kutuletea huu mradi. Tulikuwa tuna hofu sana ya ugonjwa wa mlipuko sana.
Na mnaahidi kuitunza?
Tunaahidi kuitunza.
Asante sana mama.
Mimi naitwa Kibakaya, ni mkazi wa Pasua Relini. Nimefurahi sana huduma hii ya maji taka kuletwa katika mtaa wetu, kwa maana tulikuwa tunateseka sana, kila siku tunavuta maji taka maji taka, lakini huu mradi ni mzuri sana. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Natumaini mwenyekiti atafanya jitihada kila kitu ili tuweze kupata huduma hii. Sasa hivi naenda kwa mwenyekiti kupata fomu ili niweze kwenda MUWASA kwa ajili ya kuunganishiwa huduma hii ya maji taka.
Kwa kweli tunajivunia kuwa na serikali ya awamu ya sita ambayo imekuwa ikitekeleza kila tunapoomba fedha tunazipata, na uzuri wa taasisi yetu ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi imekuwa ikitekeleza miradi hii kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao kimsingi wamekuwa wakitekeleza kwa utulivu mkubwa, ufanisi mkubwa, viwango vikubwa na muda hata utekelezaji pia kuwa ni muda mfupi. Kwa hiyo tuwaalike sana wananchi wa maeneo ya Matindigani kama alivyosema mhandisi wetu, kwa maeneo ya Mashiri Matunda, kwa maeneo ya Karanga pamoja na Pasua, waweze sasa kuanza kuomba kuunganishiwa huduma ya maji taka, kwani mradi uko jikoni. Naam, mpenzi mtazamaji wa dawati letu la habari kutoka mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi, tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Bomambuzi ambaye leo hii ameambatana na viongozi mbalimbali. Naomba aanze kujitambulisha na atatambulisha viongozi leo andamana nao. Mheshimiwa diwani, karibu.
Anakushukuru sana afisa wa habari katika mamlaka ya maji Moshi. Ni kweli kabisa nipo kata ya Bomambuzi, mtaa wa Relini. Nimeambatana na mwenyekiti wa mtaa wa Relini wa serikali za mtaa pamoja na katibu mtendaji kwa maana mtendaji wa mtaa, bila kumsahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mtaa wa Relini. Karibu jitambulishe.
Asante mheshimiwa, kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Charles Mputa, ni mwenyekiti mtaa wa Relini, kata Bomambuzi.
Asante mheshimiwa diwani, mimi naitwa Ndugu Shabani Abdullahi Msangi, ni mwenyekiti wa CCM mtaa wa Relini.
Mimi naitwa Florian Pontian, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi.
Asante sana mheshimiwa diwani kwa utambulisho. Mheshimiwa diwani, Tunao mradi wa maji taka unaendelea kwenye kata ya Bomambuzi na utapitia takribani kata 4. Je, mapokeo yakoje katika kata yako?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, bila kumsahau waziri wetu Mheshimiwa Juma Aweso, pamoja na timu nzima ya utekelezaji na uendeshaji wa mamlaka ya maji katika manispaa ya Moshi, kwa maana ya Engineer Kija na timu yake yote ya maji safi na maji taka. Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kata hii nimepokea kwa mikono miwili, kwa maana ya kwamba vikao mbalimbali vya ODC pamoja na vikao mbalimbali vya kamati za maendeleo ya mitaa tulijadili jambo hilo sana. Kwa maana ya mtaa wa Relini ulikuwa ni mtaa mpya kimaendeleo na kiuchumi, na ni miongoni mwa mitaa ambayo imekuwa kwa kasi sana. Ukiangalia population ya watu wa mtaa wa Relini na mtaa wa Sokoni na mitaa mingine mitano, kwa maana ya kata Bomambuzi, huu mtaa unaongoza kwa watu wengi. Kwa hiyo tulipeleka maombi yetu na madai yetu kwenye vyombo mbalimbali ikiwemo kwenye baraza letu la madiwani pamoja na viongozi wa MUWASA kwa maana ya Engineer Kija na timu yake yote ya wataalam, technical team na nyingine, wakatuambia tusubiri mradi utakuja. Na hivi leo tumeona mradi umeshaanza ambao utapita takriban kata 4. Kwa hiyo sisi kama Bomambuzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na timu nzima ya mamlaka ya maji katika manispaa yetu. Lakini kubwa zaidi, huu mradi utatunufaisha kama ifuatavyo. Kwanza, tumegundua kwamba watu wengi walikuwa wanatumia vyoo vya kuchimba, kwa maana vyoo vya mashimo. Lakini mradi huu utapunguza au kuondoa adha ya uchimbaji wa vyoo. Na mnajua uchimbaji wa choo unapunguza ukubwa wa eneo, kwa maana zile square mita za ujenzi zinapungua kwa sababu ya mtu akijenga choo hawezi kujenga nyumba juu yake. Lakini system hii ya sewage itatusaidia. Lakini mbali na kuwashukuru na kunufaika na mradi huu, kwa maana wananchi wenzangu niwaombe sana. Huko baadhi ya wananchi bado wanatumia miradi hii visivyo halali. Unakuta mtu anaweka taka ngumu, mtu anaweka manguo, lakini pia nafikia mahali kuweka pampers na vitu vingine ambavyo vikiingia kwenye mradi huu vitauathiri na kufanya ukwame. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu waendelee kutumia mradi huu kwa mujibu wa taratibu, waepukane kuweka vitu vigumu. Mradi huu ni kuweka maji taka, vitu ambavyo vitakuwa digested, vitayeyuka na vitakwenda kwenye sewage yetu kuu kule kwa maana Spencon. Lakini pia niwapongeze sana idara ya maji manispaa ya Moshi. Wiki yote nimekuwa nikitembelea miradi ya kata Bomambuzi, nimeona jinsi gani ambavyo mainjinia, matechnician na waratibu mbalimbali, bila kumsahau injinia wenu pamoja na wewe Flora na timu yako, mmekuwa mkizunguka katika kuhakikisha kwamba mnasimamia utekelezaji. Mheshimiwa Rais Samia halali huyu mama amekuwa akienda nchi za nje. Hii yote kwa sababu ya kuleta miradi ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa sisi kama wananchi, kazi yetu kubwa ni kutafsiri matamanio ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kusolve the people predicament, madhila ya wananchi. Mojawapo ni madhila ya maji safi na maji taka ambayo tayari manispaa ya Moshi kwenye maji safi tu karibia asilimia karibia 100, maji taka tunaenda vizuri. Kwa hiyo nawapongeza na nawahakikishia nataka kutoa elimu ya kuhakikisha kwamba maji taka haya tunayatumia vizuri, miundombinu hii isiathiriwe, na yule ambaye atajaribu kuathiri miundombinu ya maji katika manispaa ya Moshi, mimi nitamwathiri zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Bomambuzi, kwa kweli anaongea yale ambayo anayajua. Na yote haya ni ushirikishwaji ambao unafanywa na taasisi yetu ya MUWASA. Tunapohakikisha tunatekeleza miradi, wananchi wote wanapata elimu na taarifa sahihi kwa wakati ili waweze kuhabarisha wananchi wanaowazunguka. Niwashukuru kwa kuwa nasi siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Flora Nguma nikikwambia kwa heri.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.